Bana, kwa hiyo hii maana yake ni kwamba nyewe ndio mmeshikilia ile goli moja mpaka dakika 90 ni?
Kama kawaida. Huyu ni nani? Unamjua huyu mdudu? Uliwahi kumuona wapi?
Tuambie.
Wewe konokono?
Konokono.
Aha, kumbe unajua sana. Uliwahi kuogelea wewe? Uliwahi kuogelea?
Hapana, maana yake ni
Ulishaenda Tunza? Ulishaenda Tunza au Malaika? Au sehemu yoyote yenye yani bwawa?
ndio nimewahi.
Unamjua huyu? Kazi yake unamjua huyu?
Kazi yake ndio tuambia.
Ndio aliofanya kazi leo huyu. Aliofanya kazi leo.
Sio wachezaji uwanjani kina mashine.
Nani? Wachezaji wamefanya vizuri na huyu kafanya kazi yake. Kila mtu ana kazi yake. Yule kazi yake uwanjani, mimi kazi yangu nje.
Bana, mnazungumzaje ushindi leo?
Ushindi wa leo kwanza tunamshukuru Mungu. Ushindi wa leo kwanza tuna furaha kubwa sana mashabiki wa Pamba Jiji, jiji la Mwanza. Watu wamekuja kwa mwamko mzuri, watu wamefurahi, watu wameenjoy. Yani mpira umichezo, yani I say jamani, hii Pamba hii jamani, wananchi wa Mwanza, Pamba tunayo, timu tunayo. Ni muda tu, ni kuipa muda, timu tunayo.
Sasa yule mchezaji gani leo amekufurahisha kiwanjani?
Ndiyo bosi. Bwana, kwa mchezaji wa leo, cha kwanza kanifurahisha golikipa. Golikipa kanifurahisha vizuri sana.
Yona Amos.
Yona Amos golikipa ambaye alikuwa na akili nyingi sana na wachezaji wake.
Sasa Bana Rasta, nimekuwa nikikuona mechi kadha kadha za Pamba ukiwa na mshikaji wako hapa.
Kanifurahisha sana.
Bana, ushindi kama huu leo nini unaona? Yeye katuonyesha moto, mara konokono, wewe una nini?
Yes.
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Cha pili namshukuru, namfuata huyu ndugu yangu, ni bingwa utamaduni na sisi ndio timu yetu ya Pamba. Waulize watu hata wanaoniona hapa, unakajua hata wewe mwandishi?
Naona miti miti mingi. Hiyo sifahamu. Hiyo
Waulize watu wa Kigoma. Yani huyu anaitwa yani ni mdudu ambaye anatengeneza miti yake katika utamaduni. Tuendelee.
Hiyo ulichukua ukiwa mmeenda Kigoma kule nini?
Hapana, tulienda na huyu ndugu yangu, huyu ndio mimi namsikiliza.
Bana, hongera kwa ushindi. Ushindi kama huu unauchukuliaje kama shabiki? Pamba Jiji inakaa kwenye nafasi nzuri.
Yani ushindi kama huu naushukuria tena. Na kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, afu cha pili naushukuru sana, afu nawaambia timu zinazofuata watakubali tu. Watakubali tu.
Anakuja Fountain Gate hapa.
Aya,
Anakuja Fountain.
ni wa kawaida. Ni wa kawaida kabisa.
Ndio.
Kama tumeenda Kigoma tumemshinda. Kuhusu huyu konokono, kuhusu huyu na wachezaji tunawashukuru sana, lakini utamaduni lazima uko pale pale.
Bana, ndugu yangu Joe, mara moja pia tuweke maneno.
Felicia.
Mara ya mwisho uliongea kinyonge sana baada ya Pamba Jiji kupata alama moja hapa dhidi ya Namungo. Leo ushindi, furaha kiasi gani kwenu kama mashabiki?
Leo ni vibe, yani leo ni vibe mwanzo mwisho. Kama umeona Kigoma akija kuzima, Kigoma kimeenda mwanzo mwisho.
Kigoma kimewahi kuzima lakini. Ndio.
Yani leo ni vibe mwanzo mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alema kwa ushindi wa leo aliotupatia, ushindi wa goli moja, japo tulihitaji kupata magoli mengi, lakini ushindi ni ushindi. Nashukuru tofauti na game iliyopita. Ukiangalia Pamba kwa sasa hivi tunaona inabadilika. Ukiona mechi iliyoisha, kiukweli wachezaji wetu walikuwa wako chini sana, walikuwa wako down.
Sasa.
Lakini kwa mechi hii ya leo wachezaji wetu tunaona kabisa ambapo wamepambana, wamepambania nembo ya timu, wameamua kufia timu. Wamepambana kwa jasho na damu mpaka point tatu zimepatikana.
Sasa.
Position tumemiliki, ukiona mashambulizi tumepeleka mengi, sema ni kukosa utulivu pale mbele kumalizia. Leo tungepata ushindi wa goli 4 blaza. Goli 4 zilikuwepo, 4 mpaka 5.
Sasa.
Safi.
Walikuwa wamejaa kwenye mfumo. Walikuwa kwenye mfumo wetu, wako kwenye mfumo wetu.
Walikuwa wamejichanganya. Yule Zabona unamzungumziaje Zabona?
Zabona ni level nyingine blaza. Yaani tunaomba uongozi wetu, uongozi wa Pamba ukanee chini sana.
Zabona.
Zabona yani ifanye juu chini.
Yonta Kamara.
Yani nyota ni hatari, sio nyota tu. Kuna sehemu Liantu pale katikati blaza anavuruga dimba hatari. Acha kabisa. Kuna na Kibinge pembeni. Acha kabisa blaza.
Bana anakuja Fountain Gate hapa.
Afotingeti huyo ni wa kwetu. Na kwetu. Yaani huyo hatoki. Tulimpiga kule Manyara goli 3.
Asante.
Ndo
Kwa moja.
Ndio tulipoanzia.
mlipofufukia Pamba.
Sasa tunampiga goli nyingi zaidi ya zile.
Asante.
Ndio. Kwa hiyo tuseme CCM Kirumba kwa sasa tunabatiza kuwa tanuru la moto.
Blaza, Sem Kirumba sasa hivi anapokuja mtu aweza akatoka salama. Akijitahidi, yani amepambana, amekomaa, amepata sare blaza.
Bana, kwa mmoja wenu nyewe anawaita kina nani?
Hapo tunaitwa ni Hamasa Dufu Kigoma Pamba Jiji.
Shangwe kidogo.
Shangwe. Pamba.
Pamba, pamba.
Pamba.
Pamba, pamba.
Pamba. Pamba.
Pamba.
Pamba.
Haina ushemeji.
Pamba.
Haina ushemeji. Anaitwa Farudi.
Mwenye miwani anaitwa
Naitwa Faridi Shabani.
Faridi Kubanda, bingwa dufu.
Bana, hii miwani unatazama nayo mechi vipi hii mechi? Hii miwani, yani miwani unatazama nayo vipi mechi za Pamba?
Aiwa mimi. Bana, mimi nikionekana uwanjani ushindi wa kika.
Eh?
Yaani
Tangia daraja la kwanza hiyo
Kwa nini ushindi
kwanza daraja la kwanza navaa hii
miwani
Asante.
miwani sasa hivi daraja la kwanza.
tangu kwa maana hiyo tangu Pamba hajapanda ligi kuu wewe umekuwa ukifika kwenye mechi?
Mimi niko nao yani kuanzia mechi ya kwanza hiyo daka Manyara, nimeenda Karatu, pote niko nao.
Kwenye kwa kuzunguka kwako kote na Pamba, ni nyakati gani ngumu ama mechi gani ngumu ambayo uliwahi kukutana nayo mpaka ukasema mimi kama shabiki hii ilikuwa ya moto sana kwangu?
Mechi ya TMA na Pamba hiyo ilikuwa kwenye msitu mmoja huo, nakwambia ilikuwa ni Karatu kwenye msitu mmoja, sijui ni msitu gani.
Asante.
Oya Wambulu wale, ile mechi ilikuwa ni hatari ya kupanda.
Eh.
Nakwambia ilikuwa ni hatari shehe wangu. Wote hapa nilikuwa na wote wanakumbuka.
Mlipata ushindi?
tulipata
Tulipata ushindi.
Wa 2-1.
ushindi 2-1.
Tulipata ushindi 2-1.
Bana, muzungumzie pia mchezo dhidi ya JKT wa FA.
Tulio JKT dhidi ya FA. Yani hapo waje wamejipanga. Waje wamejipanga.
Sababu
JKT ajipange. Yuko vizuri lakini Kichuya yupo kule.
Sitakufa sitakufa. Aje tu yani kichuya ni kichuya, huku kuna Samuel Antwi.
Huku kuna makambo, huku walikuwa na makambo leo.
Zambo na Mayombe.
Oya huyo
Blaza, ukiangalia kama mechi ya kwanza ya JKT kule kwao tuliwapelekea moto vibaya mno, tulinyimwa penalty na tulikuwa tuko vizuri kimchezo.
Bila bila. Tulinyimwa penalty.
Kwa hiyo tuseme tu JKT hawatuwezi.
Kwa kweli.
Tarehe 11 ni tarehe 11 mpaka tarehe 13 ndio mechi itachezwa hapo.
Waje tu. Asante.
Tuenda kushinda kule kule kwao.
Dar es Salaam.
Tuambie tu JKT sisi tunawatoa. FA tunaitaka.
Asante.
Yaani FA tunaitaka.
mapema mapema.
Brother, angalia huo moto.
Asante sana.
Haya.
Asante.